Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Vipi hali zenu? Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa sab'a samawati wal ardi thumma stawa ala al-arsh, amma ba'du. Naam, habari zenu, habari za jioni, wadau wa chaneli yangu. Nimekuja na faida nyingine tena kwa mapenzi yake Mola, mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimekuja na faida kama nilivyoahidi, namba 2 ya ile mafuta iliki na mdalasini. Sasa nimetoa tena sasa unga wake. Nisema nitaletea faida za unga wake. Nishawahi kutoa kwa nyuma nikaeleza faida takriban 20 za unga iliki na mdalasini. Sasa leo nakupa faida zingine tena. Japo baadhi zinaweza zikajirudia. Nakupa zile babu kubwa tu konki, matumizi makubwa zaidi ya mafuta ya unga wa mdalasini na iliki. Matumizi makubwa kabisa ya mdalasini na iliki. Sawa eh? Mdalasini na iliki ni unga wa ajabu sana. Huo unga mdalasini na iliki. Tafuta mdalasini, tafuta iliki, saga mwenyewe unga, usinunue kununua. Tafuta iliki, tafuta mdalasini, saga mwenyewe ili uwe na uhakika wa kupata unga original. Sisemi kwamba siwaamini wafanya biashara, lakini kwenye biashara kuna wengine si waaminifu, ni wajanja. Ili usiwe na shaka, saga mwenyewe. Na nimeeleweka eh? Chukua unga, chukua magome ya mdalasini na magome ya na zile iliki, saga. Baada ya kusaga, hifadhi unga wake. Sasa unatumiaje unga wake? Naanza kwanza na wakina dada. Dada mpo? Mwenye unataka mvuto, hata wewe mwana baba, mvuto wa kuvutia mbele za watu. Wanawake kukubali, wanaume kukubali. Ukitokeza hivi umetokelezea, watu wanakuona kama almasi. Chukua unga huo iliki ya mdalasini, sawa? Sawa eh? Changanya na karanga zilizosagwa. Karanga zilizosagwa. Sawa? Umo mimina mafuta yake ya iliki ya mdalasini. Sawa? Mafuta ya iliki na mdalasini. Kisha weka tena kidogo mafuta ya mzaituni. Mchanganyiko huu changanya upate ule niseme si tope tope, si tope tope, basi sema maki sio rojo rojo, upate tope tope lake, yani iwe nzito nzito kama tope tope fulani hivi. Kama wale wataalamu wa kuandaa masingo wanajua, wanaandaa singo. Sasa hili ni singo babu kubwa, singo hili babu kubwa. Mchanganyiko huu sasa unapaka mwili mzima, uwe mzito mzito mwili mzima, jipake mwili mzima ule uji uji wake ule, mwili mzima jipake. Tulia kwa muda fulani, sali moja masaa mawili, lakini isipungue sali moja, ni vizuri zaidi. Hata zaidi hapo ni vizuri zaidi. Baada hapo jisugue mwili, jisugue kama yani, jisinge ama usingwe wewe. Kama ni mwanamume una mkeo, basi mkeo akusinge. Kama ni mke mumeo, basi mumeo akusinge. Ama bishosti una shoga yako, basi shoga yako akusinge. Au jisinge mwenyewe. Jisinge mwenyewe. Jisugue uchafu ule utoke. Uchafu ule utoke. Ule uchafu usifagie. Uokote ule uchafu, ukusanye vizuri ule uchafu, sawa? Ule uchafu wa singo ule. Ukusanye vizuri ule uchafu. Sawa? Kisha utauchoma kwenye moto kwa manuizi. Usiutupe, akiokota mchawi ndugu yangu utajuta. Akiokota mchawi ufanyeje? Utajuta, usiutupe. Uchome kwenye moto ama kaufikie chini, basi kaufikie chini. Usiutupe ovyo mtaani, eti jalalani na mtaani. Fanya hivi ndugu yangu wiki nzima ukiweza, au kwa wiki mara moja. Utatisha ndugu yangu, utakuwa na mvuto wa hatari, utakuwa ngozi soft, ngozi laini, utang'aa, kisha utakuwa na mvuto wa ajabu. Lakini pia mbali na mvuto, bahati ingekewa na kuwa na nuru, utakuwa nuru wewe. Lakini pia utakuwa umeunguza vitu vibaya mwilini. Mchanganyiko huu, uwepo wa mafuta zaituni ndani yake unaunguza vitu vibaya mwilini.
Unatoa nuksi, mikosi, husda, vijicho, lakini pia unakupa mvuto na nuru. Tumeweka zaituni kwa ajili ya protection, kwa ajili ya kutoa zile nini, husda, vijicho na kuunguza vitu vibaya mwilini. Shetani wakuvamia, wakudandia, wanakimbia hapo. Wanakutia giza wewe, vivuli vivuli vile vibaya vibaya ambavyo vinakukinga wewe. Pazia meusi, pazia meusi inakukinga wewe na bahati. Baina yako na bahati kuna pazia jeusi, huonekani wewe. Una vivuli vibaya mbele yako, huonekani wewe. Mashetani wametangulia mbele, huonekani wewe. Kila sehemu kusemwa wewe, unachukiwa wewe, biashara zitoke, haziendi, huitwi, hutongozwi, uchumbiwi, huowi, ukichumbia unakataliwa. Mwingine achumbiwi, haolewi. Akija mchumba siku mbili katoka mbio. Mchumba siku mbili katoka mbio. Na wewe ukichumbia maana umekataliwa, basi piga singo ile mwanangu. Piga singo ile mtu wangu, utakuja kunishukuru. Namba zangu hizo hapo, leta mrejesho. Leta mrejesho kwenye comment ama nipigie kwa namba zangu. Na wewe ambayo una mashida nyingine nyingine, basi tumia hii. Na pia matumizi mengine, unga huu pia unachoma. Unachukua chumvi mawe na mchanganyiko wa unga huu, chumvi mawe, unachoma. Na ni vizuri vizuri kama mafuta yake ya iliki unayo, mafuta yake ya iliki ya mdalasini yale, changanya na unga huu, yani uwe na ubichi, uwe na utepetepe fulani tu, unaelewa, uwe na utepetepe fulani. Chukua na chumvi mawe, tia kwenye jiko, kwenye kitezo kwa manuizi ya kunuia, kumvuta mtu fulani, kuvuta kheri, riski na mengineo. Choma ule moshi, zungusha nyumba yako, vyumba vyako vyote, sembeza sebuleni, vyumbani, kila kona, kusafisha mazingira ya nyumba yako, kutia mvuto nyumbani kwako, kutia nuru na kheri katika nyumba yako, kuvuta viumbe wazuri katika nyumba yako. Unavuta viumbe wazuri katika nyumba yako, unga mdalasini na iliki na mafuta yake kuchanganya kidogo na chumvi ya mawe, mafuta kidogo ili ipate uzito kama tope tope, tena chumvi choma, kwa lengo la kuweka kumvuta mtu, kumlipa mtu roho yake, kukidhi haja zako, kuvuta jambo fulani. Lakini pia choma huo unga wake uliochanganya na mafuta kwa ajili ya kufukiza ndani ya nyumba, kuweka nuru, heri, mvuto na nyumba yako, na kuweka heri na kuvuta viumbe wa heri na nyumba yako. Lakini huu unga ukichukua mafuta ya zaituni kidogo, ukachanganya, pata utepe utepe ule tope tope, ukachoma kwenye nyumba, kuja kufukuza vitu vibaya. Sasa ndugu zangu, hebu tumieni afu mtafute. Kuna siri kubwa hivi tumefanywa kazi. Wenzetu huko Asia, bara Asia huko wanatumia sana mti mdalasini na iliki, wanatumia sana mambo mengi sana. Wewe unatafuta kazi, chukua mdalasini huo. Chukua gome la mdalasini, tia kwenye kiatu chako cha kushoto. Nenda katafuta kazi utapata. Weka iliki na mdalasini na gome la mdalasini kwenye mfuko wako, tembea nao kila wakati, uwe nao mfukoni mwako au kwenye pochi yako, kwenye wallet yako. Utaona maajabu yake ndugu yangu. Utakuwa na bahati ambazo bahati na mvuto na yaani utakuwa na bahati bahati, wanasema zali zae. Utakuwa na zali la mentali. Yaani bahati bahati tu, bala hili lile imetokea riski umepata, yani utakuwa na mtu kukosa kosa riski. Tembea na iliki ya mdalasini, gome la iliki na mdalasini kwenye mfuko au wallet, utakuja kuniambia. Unasema kuna hifadhi ya pesa, kibubu chako. Si begi lako, si ni lako, safe lako, hifadhi ya pesa. Weka mle iliki na mdalasini, magome mdalasini na punje za mdalasini. Punje 3, 5, 7, yani za iliki zile tunda zile. Weka na magome mdalasini matatu, hata 7, wewe tu. Kule chini kule weka kule, afu ndio weka hifadhi pesa zako. Utaona utakuwa na baraka na zile pesa, utazitumia vizuri, utazitumia hovyo, utazifanyia maendeleo na zitakuwa haziishi hovyo. Ukikisha, yani kabla haijaisha miaka nyingine. Na hata kama ikiisha ile pesa haikai muda mrefu, inaingia nyingine. Iliki na mdalasini ndugu zangu vina siri kubwa mno. Ni maana wapi zawadi hiyo jioni ya leo, namba 2 ya mwendelezo wa ile mafuta ya iliki ya mdalasini. Sasa leo nimezungumzia unga wa iliki ya mdalasini. Nisiwachoshe, video sio ndefu sana. Endelea kuwa nami, subscribe kama ni mgeni, fuatilia vipindi vyangu vilivyopita, ingia kwenye chaneli ya Maalim Madi, Dr. Madi, upate kufaidika na wewe uweze kujisaidia mwenyewe. Pale unaposhindwa kujisaidia, jitafute kwa visomo, dua mbalimbali, dua kubwa kubwa ambazo wewe umeshindwa kujifanyia mwenyewe, basi ndani kufanyia mimi tutaelewana. Tutaelewana, utagharamia. Ukishindwa kujisaidia mwenyewe, Nitafute na kuelekeza ili ujisaidie mwenyewe, na kuelekeza ili ujinasue mwenyewe kwa yale yanayokusibu. Umefanya, umejitahidi, lakini yamekuwa ni makubwa zaidi, yamekushinda kujinasua mwenyewe, nitafute kwa ajili ya msaada zaidi wa visomo, dua mbalimbali na tiba mbalimbali za miti na dua. Wa ila liqai wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Namba zangu zinapita hapo chini, utazichukua kwenye screen hapa. Ama kama uone vizuri ni alama kujumlisha 255 744 360 575. 255 744 360 575. Alama kujumlisha 255 744 360 360 575. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.